Unaona je ni yule msaada. Na wewe unasema Mungu wangu saidie, naanza kula tu mbele ya mwanaume. Inakutana badada ya Mungu anaanza lia. Mtu kuna naolewa iko na cheo. Kisha haribika tu. Hakuna watu wa zamani walikuwa wanalia. Mtu alikuwa anaenda olewa, anaenda analia. Amen. Jina la Bwana. Mtu alikuwa anaenda analia. Anaweza kwanza ule mwanaume simjui, ule mwanaume si kama ni kizimungana. Cha pili si kama atakuwa anampiga. Cha pili si alai wao lala na mwanaume. Cha tatu Mungu wangu ubikira kama nasikia maumivu. Cha tatu kwa watu mchanga sijui zinafanya nini. Lakini kishatoka kama vile
Yesu we.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe. Ndio unakutana kwa wengine wanaanza lia, tunaangalia nalia, na kuna wengine wanaanza kuanza machozi. Udada naogopa. Ndio udada mwenye angali wa kiroho. Hapa paramia ndoa. Kuna anajifungia mtu mnaoana. Hamjui mtu bado. Hujui kama anaendeka kuzima juu kama usiku anageuka nyoka na iko wa kanisa. Mbona anaenda olewa? Mungu amenitoa mbali au kuna mwambia baba tutamshinda. Tutamshinda kama ni kitu Mungu baba. Baba au uko naomba unaenda unacheka tu. Ninaolewa. Watoto wa koma walikuwa wanataka nisiolewe na koma. Wanakoma, wewe unakoma. Hiyo ndoa itakushinda kwa hauweki Mungu mbele. Mungu atusaidie. Nataka uombe tu hivi. Mungu, hii maneno ya nini? Uwe mtoto wa kike, uwe mtoto wa kiume. Nikwambie neno la mwisho la wanaume. Kijana mtu kwa moyo ni Bukavu. Akaja akaniambia mama, sijawahi lala na mwanamke. Alikuwa na miaka 30. Mwanzo nikienda tuongee kidogo. Alikuwa na miaka ngapi? 30. Akaniambia mama, sijawahi lala na mwanamke. Sijui nitalala aje. Nikamwambia tafute mganga. Unasema kama kwa bikira mwanamke. Akatalaka. Nikaenda mwambia mchumba hapa nataka mfundishe. Hajawahi onana na mwanamke na mke wake ni bikira. Mtu akijilinda alikuwa shikwa na miaka mingi. Siku alimfundisha akaenda kaoa akaanza zala hivi walikuwa wanauza watu kwa mlango. Na hivi kwa Marekani anataka natoka ndio akamwita Uganda wakaoa wakapanda ndege. Mwenye haki Mungu anamsaidiaka. Huyu kijana alikuwa mwaminifu. Kisha wako na kia sema mawili ya uongo. Aseme kama uyalalaka mwanaume mwanamke wewe hauna akili, hauko mzima. Nani alikuloga? Ulibebwa na nani kama kusema hiyo maneno? Haukupika kwa mwanaume miaka mingi. Ulikuwa baba mwanamke. Kwa sababu mwanaume anasikiaka tamaa, lakini anadanganya naye. Anaambia Mungu Baba kwa jioni hapo. Hii tamaa inakuja nguvu. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Amen. Baba mnanielewa? Ndio. Huku mko na fujo. Jina la Bwana barikiwe. Huko mko na mimi? Baba huko unasemaje? Baba yangu. Mko na fujo. Leo nawaambia maneno ya maana. Mwanamke, mwanaume akiwa akioa na anajuana na mwanaume na mwanamke, Mungu anakuwaka sana upande wake. Mwanaume alijichunga mpaka sasa kaoa, atokea jifunzia kwa mke wake. Mungu hawezi kumwangusha. Na hapo ndio unaona wanawake sana. Utaenda ambia watu ujichunge na wewe ujaoa. Na wewe ulalaka na mtoto. Utajifundisha. Mimi nakujua tulienda na wewe. Hawa hapo unajua. Upande alama atakwambia usiende mwana kwa wewe kulala ndoa. Tutakufundisha. Ndio maana nasema neno lenu isikutukane. Huwa watakatifu wa vielelezo ili wale wakusikiao basi kila basi kama na wewe una kitu ya kuangalia. Mungu atusaidie. Pambana na hali iko nakufundisha. Tunataka tuombe Mungu kama ulizini basi ya kesho usizini tena. Kama dada, kama kaka usizini tena. Chungana sana na hiyo. Ukiharibisha mtoto wa watu, ukajikuta umeangukia kwenye mtoto wa watu, ukaangusha mtoto, ukaenda lala na bikira. Usimwambie hapana, rudi tena nipite mwa ile njia njoo vidonda vitapona. Ule mtoto nakataka kamba ya kwanza, mtoto wa kike ubikira kuna kwaka mishipa mitatu. Unaweza ukakata ya kwanza kadamu kadogo, lakini angali bikira. Tubu tu, mwambie Mungu nisaidie. Unanielewa? Sikia hii niko nakufundisha. Sikia mwanzo kucheka. Napenda nikueleweshe. Amen. Amen. Unakuta unaanza kuchanganyikiwa, hapana, tushajuana tu. Ulikata mshipa wa kwanza. Mie binti wangu mmoja aliolewa.
Ubikira umetoka, sema umetoka. Lakini kuna nasikia maumivu. Nasema sawa. Anakuwa Uvira, turu ya pili. Akaniambia damu tena inajaa shule, nikamwambia mshipa wa kwanza ndio mume wako alikata. Sasa hivi mzidi kumpiganisha na maumivu. Sasa ikakuta nyingine mishipa ilikuwa yakatika ndio hiyo damu. Unanielewa? Tuko pamoja? Ndio mama. Kuna mashauri. Sio kuchanganya sema bwana, mtu tena mgombani. Mtu anasema dada nilikosea. Ninajua kuna hata olewaka. Mwingine wa dada aliniambia kaiwa hapa. Niko na kutunza siri. Unajua kuongea na watu wakubwa wewe. Akaniambia kama mama naolewa lakini nilibakwa nilikuwa Uvira. Nilibakwa na mpenzi wangu, nilikuwa naweza kanioa. Nikaja hapa. Kila sina. Nikamwambia hivi, ongea na yule kijana mwenye atafanya harusi naye. Akaongea naye. Nikamwambia, sikamwambia. Sasa niambia seme, nikamuuliza uliona damu? Mimi sikuona damu. Nikamwambia ungali bikira. Sema ningali bikira tena nilibaka, sema uko bikira utaoleka. Hilo miguu utaoleka nikakuolewa. Kuolewa asubuhi, ananiita tena siku ya nilikuwa huko mule mwaka. Kwani chukua ndio Mungu anasaidia na Mungu mtoto kwa bidii. Nikamwambia na nikamwambia kama unaharibika kidogo, nataka upasue ubikira wako. Juu mwanamke kusema upasue ubikira, hapa wanadanganyaka. Akifunga miguu hawezi kupasua ubikira. Ukifunga miguu hauwezi ubikira wako unakatika. Usidanganye wakanibaka, hawezi na tumeni nipa. Usidanganye. Amen. Hawa baba wanajua. Hawa wanajua. Wanajua baba washaoa. Ikiwa mnakuwa kwa nguvu. Sandishari niliharibika walibaka. Wewe wakati walikwenda wakakubaka mpaka miguu kwa achilia mtu akakupasua ubikira wenyewe kuna thamani. Wao kuwa na nguvu ya kujifunga. Juu mwanamke anakuwa mdhaifu akimaliza tu maji yake ikatoka. Basi hana nguvu tena kupasua miguu. Sasa ukamwachia je? Sio unasema bongo ni wako. Mungu atuhurumie. Mnielewa wadada na baba? Msikie mimi kuna mafundisho hapa. Unajua inaweza wezekana kama walikubaka limoja, uko na wasiwasi, acha wasiwasi uko sawa. Wewe ndio tu uko sawa. Amen. Baba wawili balibakaka dada mmoja wa Rwanda. Mwana mkali, anamkamata na mbaka. Mwingine anamkamata na mbaka, watatu na mbaka. Lakini siku aliolewa kutoka. Sasa walikuwa wanabaka wanatoka juu juu wanashtuliza tu miguu yao. Huyo anabaka haraka haraka. Ubikira unakuwa kwa mko mbali. Hata pikipiki uko na pikipiki ukaishi. Sikia nikwambie. Sikia kidogo niangalia hapo, acha kuongea. Angalia niwaambie mwenye kuna madanganyo na mnaongea sana. Sasa nilikuwa nafanya gymnastique, napanda kwa masomo, bongo. Kila unakuwa mbali. Ni mshipo unaangalia kwa uwezo wa kuona, ukiangalia hata mtoto mdogo anaona. Sana kudanganya nilikuwa nakimbia bongo, huko tu bado baba. Ndio maana napenda kuwashauri msikie kama mzazi wenu, si ndio? Mnanidharau? Kama mtashika hayo mtakuja kukumbuka. Tena Mungu alikuja niliamka niko na homa. Dada kama ananiambia usiende. Mama kaniambia leo hakuna kwenda. Hapa kama kuna tetemeka. Lakini saa hizi hakuna homa. Yaani miguu inaanza kutetemeka. Au Mungu alipenda nikafundisha. Yaani nilikuwa na homa mpaka nataka kununua tu dawa. Piga simu basi usiende kwa. Nikasema ndapambana mimi nikifika kule Mungu atanipa.
Amen.
Hata kufungula Biblia nisome. Nashindwa kutafuta. Nikaanza kufikia hapa. Amkona nilikuwa nakenjula kunjula. Nikamwambia baba usema mwenyewe. Hapa mimi naelewa. Sikia natetemeka miguu. Na nishara kaniambia kuna tetemeka miguu uko taena, nikasema mguu mnaenda hivi ingine naenda. Kizunguzungu kinanianza. Lakini nikasema ndaenda tu. Nende fundishe watoto. Sawa. Amen. Amen. Baba na baba. Amen. Amen. Na kusikia yale maneno si mimi naliongea. Ni Yesu Kristo anaongea. Namna nilivyo siwezi ongea. Hivi nikitoka hapa kwa sikia kama mtu hapa lakini kinakatika kwanza. Kumbe sikia, mwambie Yesu nimesikia mafundisho, baba nijue. Ndio. Anasema vijana wenye nguvu wanashinda shetani na ule mwovu, si ndio? Sawa, weka mkono juu. Hata mtoto mdogo ana.
Lakini dunia ni mbaya. Nisaidie. Unisaidie. Haya mafundisho yaingie ndani yangu. Nitawafundisha wengine nao. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Nataka kuwa mtakatifu. Nataka kuwa mtakatifu. Kimwili na kiroho. Kimwili na kiroho. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mimi kaka dada. Mimi kaka. Nakukabidhi maisha yangu. Nakukabidhi maisha yangu. Sina kuendaenda. Sina kuendaenda. Lakini naomba. Lakini naomba. Nimepoteza haki yangu. Nimepoteza. Lakini najua.
Lakini najua.
Katika jina la Yesu. Amen. Tunatamani baba amalizie kuongea. Mungu amalizie baba.
Mungu wetu, tunasema asante kwa wema wako. Wewe ni mtakatifu, mfalme wetu. Tunakuja mbele zako Bwana, sisi wakosaji mbele zako Bwana, tunaomba msamaha wakati kama na huu, utuhurumie Bwana. Kuna vingine tulivifanya tu hatukujua maneno yako, lakini magharibi ya leo Bwana, tunakuja mbele zako. Samehe huyu kaka, samehe huyu dada kwa yale yote aliyokosea Bwana. Magharibi ya leo umkubalie Bwana, umkubalie Bwana, aitwe tena mwana wako. Usihesabu tena makosa aliyokutendea Bwana. Magharibi ya leo Bwana anakuja kwako Bwana, umhurumie, umhurumie Bwana, katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kuamini, amen.